Nikisema mambo mnasema 10 bila break. Mambo, mambo break. Mimi nimefurahi sana kufika hapa kwa sababu huyu mjumbe wenu huyu Shake huyu ameokoka sana, ni msema mkweli sana, lakini pia naye ni msumbufu sana. Ikija mambo ya Mwatate anaweza kukusumbua sana, yaani mpaka uje hapa ufanye yale mambo ambayo anayafanya nini, anayataka. Na nimefurahi sana, nimemwona dadangu Joyce Lay hapa, bado anang'arang'ara, bado yuko kitu kitu. Hey, Joyce, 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 Joyce. Joyce, Joyce, Joyce. Hey, Joyce. Hey, nakuona bado jinsi nakaa poa. Hey, unasumbua hapo. Unaona Kimani Ichung'wah huyu alidai angalia huku, kumbe angalia kule. Namuona mimi. Namuona wao warembo warembo hapo, mwangalia Joyce. Huyu Kimani utadili naye baadaye. Mimi nataka niseme namna hii. Unaona hii ajenda ya Raila Amolo Odinga na William Ruto ya kushikanisha Wakenya. Umeona hiyo ya kuleta usawa wa kimaendeleo, wa kisiasa. That is the opportunity for us in the future to be able to lead this republic called Kenya. Tumeelewana? Ndio mimi nataka niwaombe watu wa hapa tumuunge mkono William Ruto kikamilifu, kikamilifu, na 2032, 2032, 2032, 20, 20, 20, ndio na sisi tukiingia unasikia Rais Hassan Ali. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? So mkitaka tuvuke and we have the opportunity, those of us that come from the minority, then we must support William Ruto today. We must support him tomorrow. We must support him the day after. We must get him re-elected in 2027. Apige 2 terms bila break. Tumeelewana mpaka hapo? Then mimi nipambane na my brother Kimani Ichung'wah huyu, nipambane na my boss Kithure, msimwambie Professor Kindiki, msimwambie kuna akija, mwambie, na nishikane na ndugu yangu Salimu Mvurya huyu, tushikanishe hii jimbo letu, and we have no reason. Saa hii kura ikikuja leo 100% inaenda kwa William Samoei Ruto. Tumeelewana? Bwana amesema tupigane mwenyewe nene kwa mkono namna hii namna hii. Basi mimi unajua mimi hufurahi nikisikia two term. Tu simameni tena. Simameni tena. Ruto, Ruto, Ruto. Mungu awabariki.